GB64, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Baada ya tetesi nyingi, ametajwa Gamondi, ametajwa Nabi, lakini Simba mmeamua kutua kwa kocha wa Gaborone FC. Kwanza ni kocha wa aina gani? Na ile kuwasumbua nyie kwenye mchezo mmoja tu ndio imewapa nafasi ya kuona kwamba huyu ni kocha bora.
Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mungu. Sawa, kuwa na uhai, kuwa na uzima, tunaendelea kuwa na afya njema mpaka sasa hivi. Na ni kikubwa kuwashukuru vile vile viongozi wetu, na ndio maana tulikuwa tunawatuliza mashabiki wa Simba, tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Waliomleta Fadlu Davids ndio waliomuondoa Fadlu Davids na ndio watakaotuletea chuma kingine, chuma chenye matatu mengi. Mtoto wa Nikolaev Pantev.
Niko refu.
Nikolaev Pantev, yani mtoto, yani huyu ni baba. Nikolaev Pantev ni baba. Alafu Maria Pantev ni mama. Wametuletea mtoto wao anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev.
Hatari.
Hichi ni chuma cha Bulgaria, huyu ni Mgiriki.
Jina tu limetikisa.
Hili ni jina tu. Umeelewa? Kwa sababu unapozungumzia Kigiriki, unapozungumzia neno Dimito, Dimito ni kitu ambacho chenye akili kubwa.
Dimito.
Umeelewa eh? Yaani kitu chenye akili kubwa, kitu chenye fanya mambo na maamuzi kwa kutumia akili nyingi, kitu chenye IQ, ndio maana neno Dimito. Si umeelewa? Huyu mwamba amezaliwa tarehe 26 Juni 1976. Amenizidi mwaka huu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kumbe ni kijana mbichi kabisa.
Yaani kijana mbichi kabisa, ni miaka 49 anaelekea 50. Kwa chuma kina miaka 49 hichi ndio kinaingia. Alafu ni kocha ambaye ni kocha wa vijana. Sawa eh? Kwa sababu hata safari zake za ukocha ameanzia kwenye kufundisha nini? Kufundisha vijana. Umeelewa? Pale pale Bulgaria anaanza tu masuala ya ukocha, anakabidhiwa timu ya Futsal. Sawa, timu ya taifa ya vijana ndo anaanza kuifundisha under 17. Umeelewa bwana, msimu wa 2011 mpaka 10 na ngapi? 13. Akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya vijana ya Bulgaria. Lakini huyu origin yake kabisa ni Mgiriki. Sawa, sema Mgiriki ambao wazazi wake Maria Pantev na Nikolaev Pantev ambao walienda kufanya kazi ndani ya nini? Ndani ya Bulgaria, wakamzaa mtoto ambaye anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev. Si umeelewa? Kwa hiyo baada ya kumzaa akachukua uraia wa nini? Wa Bulgaria. Kwa hiyo huyu ni Mbulgaria ambaye mwenye asili ya nini? Ya Kigiriki. Amezaliwa tarehe 26 Juni 1970 na ngapi? 76.
Umezitazama, tunasema kwamba sifa zake, sehemu alikopita, alikotoka, zimekushawishi kuona ni kocha sahihi ndani ya Simba.
Kwanza ni mwalimu ambaye anaendana na mifumo ya Simba na falsafa za Simba, kwa sababu mfumo mama sasa hivi wa mpira ni 4-3-3. Simba ni timu ya kushambulia na yeye ni mifumo yake ni mifumo ya nini? Ya kushambulia. Hata ulivyomuona wakati anaitumikia Gaborone juzi hapa alivyokuja mfumo wake, akai nyuma huyu. Umeelewa? Yuko vizuri sana kwenye kushambulia. Kwa hiyo uzuiaji wake sawa, anatumia sana mfumo wa kukushambulia zaidi na kuchezea mpira zaidi, ndio akiwa anafanya nini? Anazuia. Mwalimu ni mwalimu ambaye mzuri, anaendana na vitu vitatu vya mpira. Sawa, yani time, space na nini? Na commitment. Kwamba ni mwalimu vile vile ni kijana, anapenda sana wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wa kukimbia. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji vijana kama waliokuwepo Simba. Yaani leo ninavyokuambia hivi kina Morris Abraham, umeelewa bwana, kina Mukwala, kina Joshua Mutale, kina Mwalimu, kina Jonathan Sowah, Neo Maema ni wachezaji ambao kina Jincha Zawa ni wachezaji ambao ni 25 below.
Kushuka chini.
Umeelewa bwana? Na hata timu yao ya timu aliyotoka ile ya Gaborone, wewe umeiona wachezaji wao ni miaka 26 kurudi chini, hakuna mchezaji mwenye miaka 26 above. Kwa hiyo ni mwalimu sawa ambaye anapenda kutumia wachezaji vijana kwa sababu mpira wake ni wa kasi na mpira wa kushambulia muda wote. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kumchukua nini? Kumchukua huyu mwalimu. Na ni mwalimu ambaye shughuli zake za ukocha, safari yake ameianzia pale pale Bulgaria akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya vijana almaarufu kama Futsal. Sasa alivyotoka hapo msimu wa 21 mpaka 23 akatoka akaenda kuifundisha timu moja inaitwa Grand Pro Vama. Umeelewa eh? Grand Pro Vama hii ndio timu ya kwanza kuifundisha ambayo ilikuwa inashiriki ligi ya nini? Ligi ya Bulgaria. Alipotoka hapo akaenda zake India. Sasa ameenda amefundisha India, sawa, akiwa kama nini? Akiwa kama managing director. Sawa, katika nini kikosi cha nini cha timu ya taifa ya nini ya India. Alipotoka India akaenda Kamerun. Umeelewa bwana? Kameruni pale ameenda kuifundisha Victoria United ambayo ameipa mpaka nini? Mpaka ubingwa. Ameipandisha daraja Na akatoka akaenda akachukua ubingwa moja kwa moja. Si umeelewa? Msimu wa 20 10 na ngapi? 20 15, 15, 16 mpaka 17. Alipotoka pale sasa ndo anakuja kudondokea nini? Anakuja kudondokea Gaborone United. Msimu wa 20 ngapi? 25, 24, 25, 25 mpaka hii 26. Kwa 24 25 yeye ndo akawa bingwa msimu wa 25. Sawa na Gaborone, akaja tena msimu huu mpaka anaondoka Gaborone pale anaipeleka klabu bingwa, yeye akiwa anaongoza ligi. Amecheza mechi 6, ameshinda mechi 5, amesuluhu mechi 1. Na kwenye klabu bingwa kapata bahati mbaya akakutana na timu kubwa namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ametolewa kwa experience kubwa. Amefungwa 1-0 kule, amekuja hapa amepata sare ya 1-1. Hiyo ndio safari yake na sasa anadondokea ndani ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Kwa mpaka sasa hivi ana mataji mangapi? Ana mataji mawili ya ligi. Ana taji Kameruni na ana taji Botswana.
Hiyo ni sifa zake ambazo umezitaja na baadhi ya vilabu ambavyo umeshuhudia, umepata takwimu zake, lakini kwa Simba mmemtazama kwenye mechi ambazo mmecheza naye tu, zinatosha kujiaminisha kwamba ni kocha sahihi?
Simba tukumwangalia kwenye mechi tu hizi. Sawa, tukumwangalia kwenye mechi tu hizi, isipokuwa siku yoyote, siku zote nyoka si wapo. Ili umtafute nyoka umuue, si lazima awe amekutishia amani. Si umeelewa? Lazima umuone. Kwani nyoka wapo, nyoka si wapo. Lakini umeona watu wanatembea na virungu wanaanza kuwatafuta nyoka. Lazima nyoka afanye nini? Akugonge au umuone kapita, ndio unaweza ukafanya nini? Na sometimes anaweza akapita na usimguse, lakini kama atakutia kashikashi akitaka kukugonga akakukosa kosa, ndio pale sasa unamtafuta nini yule nyoka ili uweze kufanya nini? Kumuua. Na ndicho anachokifanya. Vilabu vikubwa vyote ndivyo vinavyofanya. Si umeelewa? Leo National Rally wanamchukua Luis Miquissone. Kwani walikuwa wamuone Luis Miquissone wakati yuko Udisongo?
Walimuona.
Hakumuona Luis Miquissone wakati yuko Mamelodi Sundowns. Kwa nini waje kumchukua wakati uko Simba? Ina maana tayari walimuona Luis Miquissone, walikuwa wanajua kuna mchezaji anaitwa Luis Miquissone, lakini wamekuja kumuona baada ya kuwazuru akiwa na Simba Sports Club. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Meddie Kagere, Joshua Onyango, sawa eh? Tulikuwa tunajua kama wapo Kenya. Kayata tulikuwa tunajua kama wako Kenya, lakini baada ya kuja kwenye Super Sport Cup hapo, Sport Pesa Cup hapo, sawa, ndio tukawaona.
Waona
Na baada ya kuwazuru Yanga kwa wazuru ndugu zetu, ndio tukamchukua Meddie Kagere, tukamchukua Kayata, tukamchukua na Onyango. Yaani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Chikwende, baada tulikuwa tujui kama kuna mchezaji anaitwa Chikwende Zimbabwe, lakini baada ya kukutana nao sasa, sawa, Platinum akatuzuru tukabeba. Si umeelewa? Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Shiza Ramadhani Kichuya, Mo Ibrahim, baada ya Mtibwa kuifunga Simba goli 2-1, ndio tumewaona, ndio sifa ya timu kubwa. Shomari Kapombe, Aishi Manula, Erasto Nyoni, umeelewa bwana, John Bocco, baada ya kuizuru Simba kwenye kombe la nini la Mapinduzi, ndio tumewaona yani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Yani hiyo ndio sifa ya timu nini? Timu kubwa.
kubwa,
Kwa hiyo huyu bwana tulikuwa tunajua huyu ni kocha na yupo sawa katika timu ya nini na Gaborone, lakini kutokana na aina ya mpira aliokuja nao, aliocheza ni mpira unaofanana na sisi. Kwa hiyo ndio maana tumejitosheleza tukaanza sasa kumpekua huko nyuma. Si umeelewa eh? Tukajua mpaka wazazi wake walomzaa, amezaliwa na Maria Pantev, nani Maria Nikolai saa Pantev, na baba yake Nikolai Pantev ndio alomzaa mtoto tarehe 26 1970 na ngapi? 76 Juni.
kijana mdogo.
Kijana mdogo na safari yake yote ukocha tukaipitia, tumejilizisha na sifa zake, tayari tumepita naye. Yaani hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio sifa ya timu kubwa.
Baada ya kuondoka kocha Fadlu Davids ni kama Simba amebaki mayatima, watoto yatima, kwa sababu ni ndio amehusika kwa kiasi kikubwa kusajili wachezaji ambao wamekuja. Kocha mpya anakuja, inabidi apewe muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasoma vyema wachezaji wapya na kuwaunganisha. Huo muda Simba mtakuwa nao wa kumpatia.
Unajua sifa ya wachezaji wakubwa sawa ni kucheza mfumo wowote ambao anaokuja nao mwalimu. Si umeelewa? Unajua watu wengi sio watu wa mpira. Ukiona watu wanapiga kelele unajua sio watu wa mpira. Nikukumbusha Chelsea. Sawa? Chelsea ilikuwa inafundishwa na Lampard. Si umeelewa? Lampard ndio aliyofanya usajili wote. Lakini mwisho wa siku Lampard anaiachia timu, anayemwachia nani? Thomas Tuchel. Chelsea mbovu imepotea, inapigwa kila mechi. Lakini anakuja kuichukua nani? Timu ile ile. Si umeelewa? Kina Nelson Amount hawa, kina Wena nani, Timo Werner nani nani.
Si unaikumbuka hiyo Chelsea? Kina Raheem Sterling, lakini ile timu anakuja kuichukua nani? Anakuja kuichukua nani? Thomas Tuchel. Anaenda klabu bingwa, anabeba taji, anamfunga Man City kwenye finali. Anaitoa Real Madrid. Anaenda kuitoa Bayern Munich. Anaenda kupita na lile kombe la nini la klabu bingwa. Timu ile ile tulikuwa tunaiona mbovu, na Lampard akafanya nini? Akatimuliwa kwa sababu ya nini? Timu ilikuwa haina mafanikio mazuri. Lakini Thomas Tuchel anachukua timu ile ile anaipanga, wachezaji wale wale ndio wanaenda wanampa matokeo nani? Wanampa matokeo kwenye klabu bingwa na kwenye ligi wanakuja wanashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Mwalimu anaweza akasajili akaondoka, akaja mwalimu mwingine akatumia uwezo wake na mbinu zake akafanikiwa. Kwa hiyo kusajili kwa Fadlu Davids sio kwamba eti ndo tayari kwamba pasipo yeye basi timu haiwezi ikafanya nini? Ikafanya vizuri. Na mfano mzuri umeonyeshwa juzi hapa. Umeliangalia lile mandi lililopigwa pale.
Dhidi ya Namungo.
Umeelewa? Tena kocha akiwa Matola, sio huyu mfalme wa soka anayekuja, Matola. Umeona pira lililopigwa pale lile? Yaani kikubwa tu ni wachezaji. Kwanza wachezaji wanakuwa wanatakiwa wajitambue, wajikomiti, watoe jasho, wamwage jasho lao uwanjani. Yaani ndio kikubwa. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Wachezaji wajue matumizi ya muda, muda gani tunatakiwa tukabe, muda gani tunatakiwa tushambulie, muda gani tunatakiwa tuchezee mpira. Nafasi, unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi, mpinzani wako asitumie, unatumiaje nafasi. Cha tatu, commitment. Commitment ndio baba wa mpira kwa sasa duniani kote. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira sasa hivi haumhitaji Mbappe, sio haumhitaji Neymar, sio nani, hapana. Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu. Mchezaji akiwa navyo anacheza mpira vizuri tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Mwalimu yoyote atakayekuja Simba atafanya kazi, lakini kwa sasa huyu bwana Dimitar, sawa ndiyo kocha ambaye anayekuja ndani ya Simba na kuja kulikuza jazi ya nini? Jazi la Simba. Na na uhakika tunakuja kumtengenezea CV kwa sababu Simba tuna sifa hiyo. Simba hapa, Simba ameshakuja Uchebe, hana CV yoyote katika mashindano ya klabu bingwa msimu wa 18 19. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ukisoma CV ya Uchebe imeshiba klabu bingwa, ana robo finali mbili za klabu bingwa.
Imeshiba.
Si umeelewa? Ametoka Uchebe hapa, amekuja nani? Amekuja Pablo, umeelewa? Franco Mati amekuja hapa ndani ya Simba. Ametokea Spain, hajawahi kufundisha mpira wa Afrika. Tumemtengenezea sasa hivi ni mwana robo finali ya kombe la shirikisho. Dunia yote inafani inamtambua. Amekuja hapa Steven van der Blok almaarufu kama Kishingo, akitokea kocha msaidizi wa timu ya taifa ya nini ya Kameruni. Anakuja ndani ya Simba kwa mara ya kwanza ngazi ya vilabu, anafundisha Simba, watu wote wakawa wanaongea hajawahi kufundisha jamani vilabu, Simba itapotea. Lakini mwisho wa siku Steven van der Blok ameondoka na CV kubwa, hatimaye akaenda FAR Rabat akaipa ubingwa na akaenda kuifundisha nini timu ya Wydad Casablanca, mechi ya nusu fainali akaipeleka fainali ya klabu bingwa. Hiyo ndio sifa ya Simba. Yaani Simba ambayo inatengeneza CV za wachezaji, viongozi, mpaka za makocha. Si umeelewa? Mpaka wasemaji. Msemaji anakuja mdogo lakini akitumbukia ndani ya Simba tayari anakuwa nini? Anakuwa mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Simba. Leo huyu Fadlu Davids ambaye sasa hivi watu wanapiga kelele. Umeelewa eh? Ambaye mashangingi wanapiga kelele kwamba ameondoka, ametukimbia. Si umeelewa? Fadlu Davids kwani alitokea wapi? Hajawahi kocha mkuu coach.
Alikuwa kocha msaidizi.
Alikuwa kocha msaidizi. Wako wanatuambia na CV yoyote sijui nini sijui kitu gani. Lakini mwisho wa siku kaifikisha Simba fainali kombe la shirikisho, tumemtengenezea CV. Sasa hivi wale wale alipokuwa kocha msaidizi kule, kwani hawakumuona kwamba huyu kocha wetu msaidizi tumpe timu Raja Casablanca?
Walimuona
Lakini baada ya Simba tumemkuza CV, mwalimu amekuwa, wamemchukua sasa hivi ndio mwalimu wao mkuu. Na yeye mwenyewe juzi ameshinda, anahojiwa anasema hizi shukrani zote kwenye timu ya nini? Ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hata huyu atakuja kuwa bonge la kocha barani Afrika.
GB, tumeshuhudia maingizo yenu mapya mengi yakiweza kukriki kwa kiasi kikubwa. Shenderuk anatajwa sana, amefanya vyema. Musa Abraham pia anatajwa, amefanya vyema. Selemani Mwalimu pia ameanza safari yake ya kufunga. Wengi ni kama wamekriki tayari kwenye timu. Hebu tuzungumze hapa, kukriki kwao mapema kunaenda kumpa urahisi kiasi gani kocha mpya huyu?
Mimi nadhani mwalimu akija lazima ataanzia pale Simba walipoishia. Umeelewa eh?
Kwanza aina wachezaji anaopenda yeye kutumia ndio wachezaji waliokuwepo Simba. Simba hakuna mchezaji mzee. Sio, umeelewa eh? Waandamizi wapo kina Shomari Kapombe, lakini nao hawajafika miaka zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba kwanza ni very sawa intelligent nini players. Kwa mfano unapomchukulia kama mwalimu, ndio maana nikamwambia mwalimu usije ukamfananisha na mchezaji yoyote. Sawa, hapa Tanzania hapo watu walikuwa wanataka kumfananisha mwalimu na mchezaji wa bilioni 5 za mchongo. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha naye hata mara moja. Mwalimu ameshacheza kombe la dunia. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Yaani mwalimu akiwa na Wydad Casablanca, yani anatoka Fountain Gate moja kwa moja anaenda Wydad Casablanca. Wydad Casablanca anaenda kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo wachezaji pekee waliocheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza limeanzishwa wapo Simba. Tunao wawili, tuna Neo Maema na tuna nani? Tuna mwalimu Suleiman Mwalimu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ni mchezaji mkubwa mno. Neo Maema ni mchezaji mkubwa mno. Lucien Diluku ni mchezaji mkubwa mno, na ndio maana unaona wale kila mechi wale wachezaji lazima wawake. Kwanza wanacheza mpira wakiwa wanajiamini. Wana high confidence. Kwa nini? Kutokana na aina vilabu walivyotoka. Wametoka vilabu vikubwa. Mwalimu ametoka Wydad Casablanca. Hivi atamtetemekea mchezaji wa Namungo?
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Neo Maema ametoka Mamelodi Sundowns, atamtetemekea mchezaji wa Namungo au Yanga? Lucien Diluku, si umeona alivyotulia? Mpaka anakwenda kufunga magoli mpaka sasa hivi mfungaji bora mpaka sasa hivi ligi imesimama ghafla hii. Mfungaji bora mpaka sasa hivi ni Lucien Diluku. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ina wachezaji wakubwa. Morris Abraham hivi atamuogopa mchezaji gani wa ligi ya Tanzania au Afrika? Mchezaji amechezea Serbia, Bulgaria, amecheza Denmark. Yaani ameshacheza Ulaya. Hapo anarudi anakuja kuchezea Simba. Hivi atamuogopa nani? Wala atakuniambia Mbwana Samatta akirudi sasa hivi hapa kuna mchezaji atakayemuogopa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience kubwa. Si umeelewa? Wachezaji waliobakia wa Simba wote ni wachezaji ambao wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, washakutana na wachezaji wakubwa na timu kubwa. Kwa hiyo jina lenyewe la timu ya Simba lishakutana na vyama vikubwa. Na we have already make standard to play with any team within Africa. Simba Sports Club. Yaani jina la Simba tu. Hata mchezaji awe mdogo mdogo, ukishamvalisha jezi ya Simba, yani logo akishaiona, akishavaa logo ya Simba, tayari ameshavaa joo la Simba. Yaani kama unavyoona wachezaji wa Real Madrid au Liverpool au Inter Milan au AC Milan, wakishavaa zile jezi tu wanabadilika. Hata kama umemtoa timu ndogo anakuwa mkubwa. Ndio maana leo unamuona kama Israel Mwenda, kipindi kile tunamtoa Lance, Lance imeshuka daraja. Yule nani umtoa alikuwa anacheza winga kulia, kiungo mshambuliaji winga kulia au kushoto, alikuwa ametokea nani wale? Ile timu ya Mwanza iliyoshuka daraja. Walikuwa ni wadogo, Dickson Mwinuke. Lakini alipokuja alivyovaa tu joo la Simba tayari amebadilika. Amekuwa mchezaji mkubwa. Yaani ndio sifa ya timu kubwa. Leo Vinicius Junior alivyovalishwa tu jezi ile pap ya Real Madrid tayari Vinicius Junior sio yule unamjua wewe. Si umeelewa? Luis Diaz Liverpool alipovaa jezi ya Liverpool tu tayari kabadilika. Yaani ndio wachezaji wakubwa, wachezaji wadogo wakija kwenye nao wanakuwa wakubwa. Leo unapozungumzia yule Semfuko, umemwona Semfuko? Umemwona alivyotulia juzi? Ndio yule unamjua wewe Semfuko wa Coast. Anagusa anaachia. Anagusa anaachia. Kwa nini? Tayari ameshavaa logo ya Simba, ameshakuwa Simba, ameshakuwa mkubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi Simba hatuna wasiwasi, chochote kitakachoingia ndani ya Simba kinakuwa na ufalme wa Simba.
GB, kwa kocha huyu mwenye sifa zake ambazo umezitaja pia pamoja na aina ya wachezaji mlionao, mnajiona wapi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine ambayo kwa muda mrefu mmepoteza makombe yake?
Ligi yetu ya ndani sipi nafasi sana kwa sababu ina michezo michafu mingi. Si umeelewa? Lakini klabu bingwa mimi naiona timu yangu msimu huu kuanzia nusu fainali. Lakini vikombe vya ndani hapa sawa mpaka hapo tutakapoona jinsi gani mapambano yanaendelea, kwa sababu hapa kuna michezo michafu, kuna mambo mengi. Wewe mwenyewe umeona msimu wa mwaka jana, tofauti pointi moja, mechi moja ndio imeenda kuamua nani awe bingwa, masharti chungu mzima, simu nyingi kwa marefari, mambo mengi, matokeo yake tukaja tukafanya nini? Tukapoteza. Lakini kwa michezo ya kimataifa Simba ni timu nyingine. Yaani Simba unapomtoa huku kwenye kumsaka swala, akienda kwenye kumsaka nyati, nguvu zake zinakuwa za kinyati nyati. Kwa hiyo kule mimi nina uhakika zaidi, kwa sababu kule unaenda kuchezwa mpira halisia.
GB64, mkiwa nyie tayari mmepata kocha mwenye sifa za kutosha, upande wa pili kuna tetesi za kufukuzwa kocha wao Romain Folz. Tuzungumze kwa upande wako, unazungumzaje upande wa pili kinachoendelea sasa hivi?
Yule kocha wanamuonea. Sawa eh? Yule kocha wanamuonea. Mimi nilishazungumza. Umeelewa bwana eh? Nilishazungumza kuhusu timu ya Yanga. Unajua timu ya Yanga imekaa kwenye kivuli cha kuifunga Simba, ndo anaona timu yao bora. Hajui kwamba hii mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mambo mengi. Na viongozi wao wanatumia nguvu kubwa kumfunga Simba ili waweze kuwaaminisha mashabiki wao kwamba wana timu bora. Lakini kiuhalisia tatizo la Yanga linaanzia kwenye midfield hapa kati. Aucho tu.
Hapo ndo tatizo
Umeelewa? Yaani anguko la Mudathir Yahya na Aucho kuondoka ndio anguko la Yanga. Si umeelewa? Ila atakuja kunielewa mbele. Washaanza kunielewa lakini atakuja kunielewa mbele. Mimi mtu wa mpira. Si umeelewa? Na hao wengine waliobaki ni King Kimaraga, Kidevela, Kiduka. Wengine wameshachoka.
kwa wachezaji,
Haiwezekani mchezaji mmoja misimu minne unamtegemea yeye tu aiweke timu mabegani yeye tu. Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi akikamatika basi Yanga inakuwa imefanya nini? Imepotea. Juzi wewe mwenyewe shahidi umemwona Max kacheza kachoka, mwishoni kocha akaamua afanye nini? Amtoe. Bado hajarudi kwenye ile lizimu yake. Kwa hiyo Yanga wachezaji wao sasa hivi wanaowategemea ili waibebe Yanga ni Pacome na Max Nzengeli. Mzize maskini ya Mungu tayari kashapata injury na tulimwambia nenda komaa uondoke. Ukija kupata injury mpira ni ajira muda mfupi, tayari kashaingia kwenye masuala nini ya injury. Soko tayari linafanya nini? Linashuka. Kwa hiyo Yanga wala sio mwalimu, yaani mwalimu anamuonea. Umeelewa? Mwalimu anamuonea. Sisi tunamuombea dua huyu mwalimu aendelee kuwepo.
ndio dua yenu.
Romain Folz, eh. Kwanza mwalimu ana jina kubwa anaitwa Romain Folz. Sasa sijui foil ya kuuzia chips au nini. Ni mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri, isipokuwa kaikuta timu ya Yanga tayari ina maingizo mapya mengi, alafu hayo maingizo mapya yenyewe hayana tija. Leo yule Celestine Ecua wanamuimba, katoka ligi gani? Katoka Ivory Coast. Alikuwa nani? Alikuwa second top scorer. Umeelewa? Lakini alikuwa anacheza ligi ya aina gani? Si umeelewa? Kwa sababu hata Azizi hapa alikuwa kule top scorer na MVP. Alipokuja hapa Azizi msimu wa kwanza aliaso mpaka akawa kwa benchi na nani? Kwa hiyo hata huyo kuwa wamvumilie tu.
Wampe muda
Umeelewa? Unapozungumzia kina Dombi wametoka kwenye ligi gani? Sasa hivi West Africa sio ukanda wa mpira. Ukanda wa mpira sasa hivi ni wapi? Ukanda wa kwanza wa mpira ni West. Ni ukanda wa unafu kaskazini. Unakuja kusini, unakuja East. Kusini yenyewe sasa hivi wanajitafuta. Sasa hivi tunawapromosha, kabakia Mamelodi tu kule. Kwa hiyo East Africa sasa hivi ni ukanda namba 3 wa mpira. Kwa hiyo mchezaji anapotoka ukanda wa mwisho wa mpira, akija hapa lazima aso kwanza. Leo unaenda kumchukua Andrew Boyle.
Andy Boy
Hapo unamlaumu mwalimu Andrew Boyle ambaye South Africa mechi 28 kafunga goli 6. Katika goli 6 hizo goli 3 za penalti. Moja ya faulo, mbili za on play. Hapo leo unamlaumu mwalimu. Mwalimu ndo alosajili wachezaji. Wanamlaumu yule mwalimu, mwalimu ndo alosajili wale wachezaji. Wachezaji wamesajiliwa na wao na engineer. Sifa nyingi. Ah, yule Conte kwa si niliwaambia mimi Conte huyo tumwatia chaka akatakuja kunipiga mibakola mimi. Conte tumwatia chaka. Umeliona Kante sasa? Mchezaji lilokuwa linatakiwa umeliona juzi na Namungo lile. Linatema mate kushoto linapiga kulia, linapiga piga mashuti ya hatari. Kwenye kona linakwenda linapiga ada. Linakaba, linashambulia. Linapiga mipira mirefu. Yule ndo mchezaji alikuwa anatakiwa na Simba. Ili wasimfatefate ndio maana tukawapoteza tukawaingiza Chaka. Conte baada ya Kante.
badala ya Kante.
Sasa Conte wamemuona, sasa hivi anacheza Conte. Sasa hivi Aziz Andabwile ndo amekuwa Conte. Yaani mchezaji alosajiliwa milioni 20 ndo anayefanya kazi kuliko yule alosajiliwa milioni 900 kama wanavyodai wenyewe. Kwa shughuli hamna. Sasa je, hawa wachezaji alisajili yeye mpaka yeye unamlaumu mwalimu? Sio, umeelewa?
GB, umeiona kamati ya masaa 72 imefanya ya kwake. Ibrahim Bacca Abdullah amepigwa rungu pamoja na waamuzi.
Tena mimi sikupata bahati ya kuangalia, lakini ile swali nilishalizungumza. Huyu bwana kamati ya masaa 72 lazima ifanye kazi yake. Kwa sababu kitendo alichokifanya kwanza mtu alimfanyia ni Mzanzibari mwenzie, wanatoka kijiji.